Shalom, shalom, mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kunipa kibali hiki ili niweze kufikisha ujumbe wa siku ya leo. Inawezekana mahali ulipo, ninajua kwamba Australia ni jioni, Amerika ni asubuhi, na nchi zingine za Afrika ni mchana. Basi na huko Europa naamini kwamba ni mchana. Mtoto wa Mungu, sio ni kwa neema tu Mungu ameifanya siku ya leo tuweze kuiona. Mimi na wewe tufikie saa hii ambayo tuko naye, ni kwa neema tu. Kulala kuamuka ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Hatujatumia ujanja wowote, lakini ili tuweze kuiona siku ya leo, sio nguvu zetu, sio akili zetu, sio mamlaka yetu, sio vyeo vyetu, ili tuweze kufika saa hii tungali hai. Mimi na wewe tungali hai, lakini mimi ninaamini ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Hatujawazidi ndugu zetu ambao inawezekana jana tuliokuwa pamoja nao, au tuliokwenda kuwatazama, au tulikuwa tunafanya kazi pamoja, au tulikuwa tumewasikia, lakini katika muda na saa hii wamekwisha badilisha jina ya kuitwa marehemu. Sio kwamba alikuwa ametenda dhambi, sio kwamba alikuwa wenye dhambi kutuzidi au ni waovu kutuzidi, lakini yote natendeka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ni neema tu mimi na wewe tuweze kufika wakati huyu tungali hai. Basi twende kumshukuru Mwenyezi Mungu na tumwambie asante na tumuomba tuwezeshe kuendelea kutenda mema yale amupendezaye. Basi mtoto wa Mungu, kabla ya kuendelea kipindi hiki, twende mbele za Mwenyezi Mungu tuombe kibali, tuombe Roho Mtakatifu akatawale kipindi hiki, na twende kujitakasa ili tupate kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Karibuni tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninasema tena asante, mimi pamoja na msikilizaji wangu. Asante kwa neema ambayo umetujalia kufikia wakati huyu, saa hii au siku ya leo, tungali hai. Mimi na msikilizaji wangu tunaamini kama sio ujanja tumetumia, au sio fedha, au sio akili au siasa, lakini ni kwa neema tu, kwa neema yako ya ajabu. Tunakushukuru, tunakuhimidi na tunakuabudu. E Mungu, basi tunakuja mbele zako tena kwa ajili ya huduma hii, uweze kutupa kibali. Nami ninaomba, ninajinyenyekesha mbele ya msalaba wako, niko chini ya kiti chako cha msalaba, Bwana Yesu. Yaamini wewe uliochomwa na kuinuliwa msalabani. Kwa kupigiliwa msalabani, mimi nimepoa, nimepona na msikilizaji wangu amepona. Basi ninaomba nikanyage, nifanyange binafsi. Moyo wangu uko wazi mbele yako Bwana Yesu, siweze nkajificha mbele ya uso wako wewe Jehova. Na ndio maana ninaomba, ninatamani kisima cha utakaso, nitagase, nisafishe, nifue kama unavyo mfuaji anavyofua nguo yake na ikakuwa nyeupe, nami kwa damu yako nitakuwa mweupe. Dondosha matone ya damu yako juu yangu, ndani ya moyo wangu. Achilia Bwana Yesu, ili nipate kibali cha kusogelea utukufu wako na kiti chako cha enzi, kwa ajili ya kuinua mahitaji ya watoto wako kutoka katika mataifa tofauti. Nifinyange, nikanyange, mimi siniko chochote hata sifikie siafa. Baba, natazama dhambi. Ninapotembea natembea katika ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora, mahala ambapo sikuwajibika kama mtoto wako au mtumishi wako, basi unirehemu. Mahala ambapo sikuweza kuhudumia wote ambao ulitaka niwahudumie kama vile unavyotaka niwahudumie, naomba unioshe na unitakase na unitie nguvu na uniwezeshe tena kuendelea kuwahudumia kama vile unavyotaka Jehova.
Asante Bwana Yesu kwa damu yako, damu yako yenye nguvu na utakaso. Achilia basi iendelee kutiririka kama matone ndani ya moyo wangu. Asante Bwana Yesu, asante kwa kunipa kibali na kunitakasa na kunisafisha. Nikubalie nikukabidhi watoto wako wa kiume na kike, msikilizaji wangu ambao amejinyenyekesha akiomba huruma. Bwana, neno lako siku ya leo natuambia kwamba haijalishi dhambi zako ziko kama nyekundu, unasema kama utaziosha. Naomba uwaoshe, watakase, wafyanyange, wakanyange na uwaponye, kwa sababu wakipona roho na uponyaji wa mwili wako tayari kuweza kuupokea. Naamini kwamba Bwana usimwachilie, osha mmoja baada ya mwingine. Unamfahamu, unajua moyo wake, msikilizaji wangu, unamjua, haweza kajificha mbele ya uso wako. Wewe unatujua, unatambua kabla binadamu hajazaliwa. Asante kwa kuwa umeenda kuwaosha na kuwatakasa. Asante Bwana Yesu. Baba, ninakushukuru tena na kukuomba unijaze Roho Mtakatifu wako, roho wa hekima, roho wa maarifa, roho wa unyenyekevu, akale juu yangu, aniwezeshe katika kipindi hiki. Chukua nafasi ndani yangu. Ni huduma yako Baba, nisiseme lakini wewe useme ndani yangu. Nitumie kama chombo. Naomba nisiweze kuongeza hata neno moja kwa yale ambayo umekusudia niweze kusema katika siku ya leo. Naomba tena nisiweze kupunguza hata neno moja kwa yale ambaye umekusudia niweze kuyasema katika siku ya leo. Naomba ninene kama vile unavyotaka ninene. Niunganishe na wamalaika wako walio mbinguni. Baba, fungua mioyo ya walio watoto wako wasikilizaji wote, ili waweze kusikia neno hili ya siku ya leo, iwavute, iwasimamishe tena, waamuke, na waliokufa wafufuke, waliokufa mioyo warudi kukimbilia Bwana, wajue kuna mwingine isipokuwa wewe, na wazale matunda na matunda ya kudumu. Na siku moja nami nijivunie kazi niliyoifanya, kama sikufanya kazi ya bure, tukikutania huko mbinguni. Asante Baba, ninajua unaenda kutenda. Tanda neema juu yangu, achilia damu yake kafunike mahali hapa, achilia wingo wako kafunike nyumba hii. Basi ninafunga mamlaka yote ya kuzimu, shetani na wamalaika wako wote na utawala wako wote. Hauna mamlaka, hauna nafasi katika kipindi hiki cha neno la Mwenyezi Mungu. Basi milango yako yote imefungwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Kama jana nilikuwa nasema kwamba, nilizidi kusema kwamba tuchukue mfano wa Petro. Petro angenyamaza, angezama ndani ya ziwa, lakini angezama ndani ya bahari. Lakini asema kwamba yeye nampongeza kwa sababu haijalishi aliona mashaka alipokuwa anatembea kwenye maji, lakini alipoanza kuzama, alipoona ule upepo akaogopa, akasahau ni nani aliyomwita, akaanza kuzama ndani ya bahari. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini alipokumbuka kama hata niko nazama, lakini ninajua aliyoniita, aliyoniambia nitembee juu ya maji, ana nguvu, ana mamlaka ya kuweza kuniokoa na kunisimamisha tena. Nakasema Yesu, kapiga yowe, Yesu niokoe. Na Yesu akanyosha mkono akamwokoa. Tuliangalia, nasema kwamba wengi wanazama katika mambo ya dunia. Nasema kwamba wengi wanazama katika usharati, hawataki kutoka. Waliokuwa wanampenda Mwenyezi Mungu wamezama kwa ajili ya fedha, wamezamishwa na fedha usiku na mchana, hakuna tena wakati wa kuweza kuomba.
Hakuna wakati tena wa kuweza kumwambia Mungu nishike mkono. Waliokuwa waimbaji, waliokuwa watumishi wa Mungu, wengi walizama, wengine naona zama katika usharati, katika uzinzi, katika wizi na mambo mengi mengi kadhalika. Lakini siku ya leo kuna neno tena ambayo tunaenda kujifunza. Leo anatuambia kwamba njoni tuojiane, haijalisha dhambi zako ni nyekundu. Anataka kuweka huru mtoto wa Mungu kama ukikubali, kwa sababu damu iliyomwangukia msalabani hakumwanguka kwa bure. Jina la Yesu lipewe sifa. Na neno itakapotusaidia inatoka katika kitabu cha Isaya. Isaya, nabii Isaya sura hiyo ya kwanza, tutasoma mstari wa 15 hadi wa 20. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mnapoinua mikono yenu kuomba, nitauficha uso wangu nisiwaone. Hata mkiomba kwa wingi sitawasikia, maana mikono yenu imejaa damu. Josheni, jitakaseni, ondoweni uovu wa matendo yenu mbele yangu. Acheni kutenda maovu, jifunzeni kutenda mema. Tendeni haki, ondoweni udhalimu, walindeni yatima, teteeni haki za wajane. Mwenyezi Mungu asema hivi, njoni basi tuojiane. Ingawa muna madonda mekundu ya dhambi, mutatakaswa na kuwa weupe kama theluji. Madonda yenu yajapokuwa mekundu kama damu, mutakuwa weupe kama sufu. Mukiwa tayari kunitii, mutakula mazao mema ya nchi. Lakini mukikaidi na kuniasi, mutaangamizwa kwa upanga. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Amen. Tumusifu Yesu Kristo. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kutusaidia katika siku ya leo. Tuangalie, Mwenyezi Mungu alituma ujumbe huu kupitia nabii Isaya kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli, ninaomba uweze kusoma hii kitabu cha nabii Isaya, hii sura ya kwanza, na uanze mstari wa kwanza ufikishe 20. Utaelewa vizuri. Mwenyezi Mungu aliwaelezea, aliwaambia, akawahubiria uovu wao na kawaambia kama wasiomtii wataangamia, wataangamia, lakini wakimrudilia atawaokoa, atawakomboa. Lakini tena kwanza mstari huyu wa 15 tunasikia kwamba munapoinua mikono yenu kuomba, nitauficha uso wangu musinione. Jina la Yesu lipewe sifa. Mungu, mara nyingi ninasema, watumishi wa Mungu wanazidi kusema, Mungu anapenda wenye dhambi, lakini hapende dhambi. Inaweza ukafikiria na maanisha nini? Sasa tukijaa dhambi na kwenda mbele za Mwenyezi Mungu tukiomba, maombi yetu anaenda wapi?
Asikuwe mtu wa kudanganya. Maombi yetu anageuka kuwa kelele kama tusipo jirudilia na kusema kwamba ni wakati wa kusema kwamba nataka nimrudilie Mwenyezi Mungu, nataka nivue kila ambacho kinanitenga na Mwenyezi Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Inawezekana unakuwa wewe ni mushirikina, inakuwa wewe ni mzinzi, musharati, mwizi, mwenye ubaguzi, lakini unapoanza kujiambia au mwenye upenda kujiuza, kusema ya maisha ananichocha, nataka nibadilike, nataka nibadilike. Nimesikia habari njema mara nyingi, lakini sikukubali, niliendelea kutenda maovu, lakini nimechoka, ninahitaji kumuendea Kristo. Na unavyoenda kuanza kusema hivyo, na najua utafuta watumishi wa Mungu wanakusaidia ukuelekeza, ili na ukuelekeza njia ya kuweza kudumu katika ukovu. Tumusifu Yesu Kristo, kwa sababu tukiinua mikono yetu na kuomba, na tena tuko wauaji, na tena tuko wazinzi, na tena tuko wizi, na tena tumejaa rushwa, tumejaa uongo, tumejaa jaruzi, tumejaa kiburi, hasira inawaka. Mwenyezi Mungu anasema kwamba aliwaambia wana wa Israeli, lakini leo ananiambia mimi, anakuambia na wewe baba, na wewe mama, na wewe kijana, na wewe binti, hatasikia maombi yetu, atajificha, ataficha uso wake. Ni neno la Mungu. Tunasikia kwamba mkiinua mikono yenu na kuomba, nitajificha uso wangu, sitawaona. Hata mkiomba kwa wingi, sitawasikia. Hata mkikesha kama wale manabii, wale manabii 50, 450 wa Bayali walivyokuwa wanaomba, wakaita Bayali kuanzia asubuhi, wakaanza kujikatakata, lakini Mungu wao hakuwasikia. Tunakumbuka Eliya alivyosimama, alivyoita Mungu wangu na ijulikane kama wewe ndio natumikia, na Mungu alionekana. Tumusifu Yesu Kristo. Inamaanisha kwamba tunaomba kujitakasa, tunaomba kujiweka wazi mbele za Mwenyezi Mungu. Nilisema mara nyingi, utaweza kujificha mbele ya binadamu na watu wataona kama wakiendelea, wakijua kama unaendelea kusonga mbele, lakini moyoni ulishaoza. Unaona uko hai, unavaa vizuri, unaingia kwenye gari yako, una nyumba nzuri, lakini moyo, mara nyingi tunatembea, watu wengi wanatembea wakiwa walishaoza ndani ya mioyo, lakini Yesu anakuhitaji siku ya leo. Haijalishi umekuwa namna gani, umetenda dhambi namna gani, umechoka namna gani, haifurahishe kuomba kila wakati, maombi yake akakuwa kelele, na unasikia wengine wanashangilia Mungu makuu na maajabu nao watendea, wanashuhudia ambao Mungu anazidi kuwatendea usiku na mchana, wanazidi kushuhudia kazi za Mwenyezi Mungu, lakini we unaomba kwa sababu umetumikia mabwana mawili, unainua mikono ukijitesa, ukienda kanisani, ukitoa sadaka, ukitoa na fungu la kumi, lakini kabla hujaacha uovu unaona kama inakuwa bure. Mungu anasema kwamba basi jiosheni, jitakaseni, jiosheni, jitakaseni, ondoweni uovu, ondoweni uovu, acheni na urefi, acheni na uzinzi, acheni na wizi, acheni na wizi. Vua moyo wa wizi, ukavale moyo wa utukufu, moyo wa kufanya kazi.
Tumusifu Yesu Kristo. Acheni na moyo wa kukula rushwa, toshereze na zile ambazo unapokea na mshahara wako. Lakini ukibakia katika maisha hayo, ujue kwamba unaishi ukikuwa umekala kwenye mkaa. Ni heri ukula kidogo, lakini ukiwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Ni heri kuteseka, lakini ukiwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Wengi wanaenda kutafuta fedha, utajiri kupitia njia ambazo sio njia zinazompendeza Mwenyezi Mungu. Jana nilisema kuna wengi wanatumia mizizi, kuna wengi wanaenda kwa sababu bado amekawia kuolewa, kwa sababu bado maisha yaende, kwa sababu biashara viende, biashara miradi yake iende, kampuni yake iende. Anaanza kutafuta Mungu mwingine wa kumsaidia. Anaanza kuona kama Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo hawezi kumsaidia, hawezi kumupa amani ndani ya ndoa. Wanaanza kudanganya Ibilisi ni muongo, huwa amekufanyia mambo mabaya, sio katika nchi za Afrika tu, na nchi za Ulaya, Amerika, Australia na nchi zingine za nje. Mambo hayo yapo, chuki kaingia, tunasikia chuki naingia, wakaanza kutengana, kwa sababu kama maandiko asemavyo nje ya Yohani 10:10, mwovu ule mwovu Ibilisi amekuja kuua na kuchinja, amekuja kutenganisha, amekuja kuondoa amani. Lakini Kristo yeye ni nuru, amekuja kuleta amani. Jina la Yesu lipewe sifa. Anatuomba tujitenge na uovu, tujiosheni na tuweze kupata nafasi ya kwenda mbele zake. Lakini tukikuwa tumejaa uovu na tutaomba, tutapiga kelele, tutakuwa kama wale manabii 450. Ukisoma katika kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18, wende ukasome, wende ukasome. Sasa tutabakia hivyo, na ndio maana Mungu anapenda wale wanaompenda, wanaojishughulikisha naye, naye atajishughulikisha nao. Na ndio maana akisema, nasema niite wakati wa taabu, nami nitakuitikia, nitakusaidia. Soma maandiko Zaburi ya 50 mstari wa 15, nitakuitikia. Lakini kama ungali unajivuruga, ungali na wake wengine pembeni, ungali na mume mwingine pembeni, unajificha mume wako, unajificha mke wako, maombi unaoomba ni bure. Unaenda kanisani, unaenda kanisani, unajitabisha. Ni kubali, kubali, kubali kwa siku ya leo. Kubali kusema leo nimekubali kubadilika, nimekubali nimtumikie Kristo, nimekubali kumfuata Kristo, nimekubali niongozwe na mwanga wake. Naye iko tayari kuweza kukusaidia, kukufanya kiumbe kipya, kubadilisha maisha yako. Atabadilisha maisha yako na utakuwa kiumbe kipya. Walienda kwa Kristo, aliwafanya kuwa watoto wake, aliwafanya viumbe vipya. Tumusifu Yesu Kristo. Inawezekana unanisikia maeneo ulipo, wewe kijana unawaka na tamaa, unasumbuliwa na uzinzi usiku na mchana, unaangalia mavideo ya uzinzi, unaangalia movi ya uzinzi na usharati, unawaka, hauwezi ukasimama, haijalishi uko kwenye taifa gani, lakini njoo akusaidie. Futa futa watumishi wa Mungu akusaidie. Hii mwili tunaovaa ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Usipoifanya kuwa nyumba ya Roho Mtakatifu, basi unaiharibu na kuifanya nyumba ya Roho Mtakatifu. Na ninasema maumbile haya, maumbile ya nje yataoza, lakini tunafanywa upya siku kwa siku ndani ya mioyo yetu. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, wewe mwenyewe ndiye unachukua maamuzi. Leo nasema Inawezekana huku naomba baba, mama, kijana, lakini bado sikiliza na ukatie katika usikiliza neno la Mungu. Inawezekana wengi wasikiliza mafundisho, wanasubiria tusubirie mtumishi wa Mungu aombe, tusubirie mtumishi wa Mungu aombe. Wanahitaji maombi, lakini wanakosa kutambua kwamba kupitia neno la Mungu na ndipo tunapona, kwa sababu tunatafakari na kuangalia ni wapi tumemkosea Mwenyezi Mungu, tuweze kujirekebisha na twende mbele za Mwenyezi Mungu na tumulilie Mwenyezi Mungu, na Mungu atatuponya roho na mwili. Haleluya! Mtoto wa Mungu, neno la Mungu linatuitia, nasema kwamba ondoweni uovu, jiosheni, acheni kutenda maovu, jifunzeni kutenda mema, tendeni haki. Unakubali kujifunza mema katika siku ya leo, baba, mama, kijana, binti? Unakubali kuacha uovu? Unakubali kuvaa moyo wa uzinzi? Unakubali kuvua moyo wa uzinzi, moyo wa usharati, moyo wa majivuno, wa wivu? Unakubali kuvaa moyo wa unyenyekevu siku ya leo? Unakubali kujifunza haki? Unakubali kutoshelesha na mshahara wako? Unakubali kuacha kula rushwa? Tumusifu Yesu Kristo. Au unasema kwamba wacha niendelee? Lakini kila wakati ninasema tumepewa siku hapa duniani. Usikubali au kubali, Kristo atarudi. Jifunze nyakati na ukatambue. Kuna wengi wanasema kwamba tujue aliyosemwa na aliyoandikwa anaendelea kutimilika. Inawezekana hujafahamu nyakati tunazoziishi. Ungefahamu, ungekubali kubadilika, kumfuata Kristo katika moyo na ukweli, katika roho na ukweli. Usitumikie mabwana mawili. Usiseme nitampenda Mungu, ninampenda tena mganga wa kienyeji. Nitampenda Mungu lakini uzinzi siache. Nitaenda kanisani lakini uongo sitaacha. Nitaenda kanisani lakini majivuno sitaacha. Mimi napaswa nionekane kama wengine na wazidi. Mimi napaswa nionekane kama mimi ni tajiri. Mimi napaswa nionekane kama mimi ni mchawi mkuu, kama wachawi wengine ninawazidi. Huku naelekea wapi? Faida ya watenda mema ni uhai wa milele, ni uhai wa milele. Faida watenda uovu ni maharibifu, ni mauti, ni mauti, ni kifo. Ndiyo faidi, maangamizi, maiti ya milele. Tumusifu Yesu Kristo. Ndugu yangu, watoto wa Mungu, tumwende Kristo. Hatuna njia nyingine, hatuna msaada mwingine. Yeye ndiye aliyotupenda, aliyokubali kuacha utukufu wa mbinguni, aliyokubali kujinyenyekesha, aliyokubali kuinua mikono yake msalabani, akakubali kupigiliwa mijeledi, akakubali kuchomwa mkuki rubavuni, ili mimi nipone, ili nawe upone. Zambi zetu zililipiwa msalabani. Deni iliyokuwa inatustaki lilipiwa, lakini unahitaji kupokea, unahitaji kupokea, au wewe mwenyewe ndio unakubali kupokea? Wewe mwenyewe ndio unachukua mwamuzo. Mungu halazimishi na mtu yoyote. Mungu halazimishe mtu yoyote. Ukikubali kupokea utapokea. Aliendelea kusema, jifunzeni kutenda mema, tendeni haki, ondoweni udhalimu, walindeni yatima, teteni haki za wajane. Wajane wananyanyasiwa, wayatima wananyanyasiwa, kwa sababu kama kuna wa kuwatetea. Wewe kiongozi ulioitiwa kusimamia binadamu, kusimamia wengine, simama kwa hekima. Omba hekima inayotoka kwa Mwenyezi Mungu ikuongoze, na utakuwa na utatumika vema.
Utafanya kazi kwa neema ya Mwenyezi Mungu, ukiongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ya Mwenyezi Mungu, na utakuwa na ubaguzi. Mjane, haki ya mjane utaitetea, haki ya yatima utaitetea. Mara ngapi hao tunawadharau wa yatima? Mara ngapi unawadharau wa maskini, hao wanyonge, kwa sababu wani tajiri. Unataka wakupigie wakunamie, unataka wakunamie kwa sababu ni tajiri. Lakini sisi wote tunalingana mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu anaoomba tajiri. Leo ninakwambia we yatima, mjane, we mnyonge, kama umempata Yesu, wewe ni tajiri wa kwanza, wewe ni tajiri bora. Tumusifu Yesu Kristo. Wengi kawaida, wengi wanajua kwamba watajiri ni wale walio na magari, walio na biashara, walio na manyumba mazuri, ndio watajiri. Utajiri wa ulimwenguni ni bure. Kama ukiwa na utajiri, futafuta upate utajiri wa mbinguni. Tumia vizuri utajiri wako. Kuwa tajiri sio vibaya, ni vizuri, lakini unaajibikaje katika utajiri wako? Unaajibikaje na jirani yako, na hao maskini, na hao yatima, na hao wasio na kitu? Tumusifu Yesu Kristo. Jijengeye, jenga duka mbinguni, jenga nyumba mbinguni, kama ulivyojenga nyumba nzuri, ukajenga nyumba nyingine mbinguni. Tuwatetee, tuwaonee huruma, tuwasaidie, tuwaunge mkono kulingana vile tunavyoweza. Tumusifu Yesu Kristo. Haijalisha umesaidia mmoja, haujaitwa kusaidia wote, utaweza. Duniani nzima pote ni matatizo, ni shida, ni wayatima, ni wajane, ni wenye maskini. Lakini kwa wale ambao Roho Mtakatifu, kwa wale Roho wa Mungu atakuelekeza, Roho wa Mungu atakwambia fanya hiki kwa yule, Roho wa Mungu atakufundisha cha kufanya, na sio binadamu. Kama umempata Mungu, kama umempata Roho wa Mungu, atakufundisha unachoweza kufanya na bila kuambiwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Mara ngapi tunawanyanyasa wayatima, wajane? Leo wewe ni mmoja unaowanyanyasa, wewe ni mmoja unaonyanyasa yatima, unaowaona hawafai, hawa maskini, hawa wanyonge. Lakini leo habari njema nakwambia kwamba na unaenda kuomba, unaingia katika zebebu, unaingia kanisani, unaingia hekaluni na kuinua mikono na kuomba, itakuwa ni bure. Amani. Yesu alivyoingia, nilisema niliyofundisha na kumbuka, Wayahudi wafuasi wake Yesu walikuwa katika nyumba wakajifungia kwa kuogopa Wayahudi, lakini Yesu aliingia ndani akasimama katikati yao akasema shalome, akasema shalome, amani kwenu, amani kwenu. Unamkabisa amani wa jirani yako, mnatumika pamoja. Unamkabisa amani huyo mke wako, unampa amani huyo mume wako, unampa amani huyo ndugu yako, huyo mtumishi mwenzako mnaotumika pamoja. Kuna amani, kuna amani. Unamwambia amani kwako kutoka moyoni, unamwambia shalome. Tumusifu Yesu Kristo. Jifunze. Yesu anatutuma kujifunza. Tujifunze kutenda mema, tuvue moyo wa uchafu, moyo wa maovu, moyo wenye chuki, lakini tuvale moyo wenye unyenyekevu, moyo wa upendo, moyo wa utii, na baraka zitashuka, na milango ambayo ilikuwa imefungwa itafunguliwa, na magonjwa yaliyokuwa yanatutesa ataondoka, atakimbia, ataachilia miili yetu, ataachilia afya zetu, na afya zetu zitakuwa sawa. Tumusifu Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu mmoja alisema, mara nyingi tunaacha kupona kwa sababu kuna mambo mengi mbalimbali tunaacha kufanya, tunaacha kutii, tunaacha kusikiliza, Ushauri unaendelea kusemwa na watumishi wa Mungu tofauti, ambao Mungu amejaza neema, amewapa kibali usiku na mchana. Au mnaenda kwenye madhabahu kanisani, mnapata ujumbe, lakini kubadilika pana. Leo anakwambia, anakuita tena Mwenyezi Mungu asema hivi, njooni basi tuhojiane. Ingawa muna madonda mekundu, madonda mekundu ya dhambi, ingawa umetenda, umeua namna gani, ninarudia tena, ingawa umeiba namna gani, umeitwa mwizi, ingawa umeitwa kahaba, wewe ni mzinzi, umeangusha ndoa za watu, umevunja ndoa za watu, lakini ukikubali kumrudilia Mwenyezi Mungu, ukikubali kusema ninataka nivue huyu moyo wa uovu, navua moyo wa usharati, moyo wa uzinzi, ninakataa kuitwa mzinzi tena, ninakataa kuitwa binti wa kujiuza uza, wakenda kwenye mabarabara, kwenda kuangalia kwenye mahoteli, kwenda kujiuza, kuuza mwili ambao sijaumba. Ukikubali kuvua moyo huo, ukikubali kuvua moyo huo, Kristo atakupa moyo mpya na atakusaidia, na atakusaidia. Tunajua maandiko yanasema kwamba tazama, ndege hazilime, hazina mashamba, lakini Baba wa mbinguni anazilisha, na nyinyi mna thamani kuzidi ndege hizo. Tumusifu Yesu Kristo. Anajua Baba kama unahitaji fedha, anajua kama unahitaji kodi, mama, kijana, binti, anajua kama unahitaji kodi, anajua kama unahitaji mume, anajua kama unahitaji mke. Lakini mke mwema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mume mwema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Karibia Mwenyezi Mungu, fua ule moyo ambao ulikuwa kuvuta kwenda kwenye urefi. Kijana unaonisikia, kuvuta banki, kuvuta banki, kutumia madawa ya kurefesha, kuona kwamba mimi ninaonekana rasta, ninaonekana kuwa mimi wengine ninaona hawafai. Unabadilisha na mwendo wa kutembea, unabadilisha jinsi unakuwa unavaa, unabadilisha mavazi, unavaa mavazi ambayo hayana heshima mbele za Mwenyezi Mungu. Kuna mavazi ya aibu mbele za Mwenyezi Mungu. Sijui kama unaweza kujua hilo. Tumusifu Yesu Kristo. Neno maandiko nasema tumpendeze Mwenyezi Mungu. Twende mbele za Mwenyezi Mungu, tumusifu, tumuhimidi, tukipendeza moyoni na nje. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini tuangalie leo, nakwambia haijalishi wewe umeua, wewe ni mchawi, umekula rushwa namna gani, au wewe ni mwizi, wewe ni mshirikina, umeondoa, umetoa mimba kadhalika, kama nilivyokwisha sema na siku zingine, umezini na wanaume ambao hauwafahamu, umefanya usharati, umejiuza, umejiuza kila siku, haujui umezini na nani, haujui umezini na wanaume wanainganaje au na wanawake wanainganaje. Lakini Yesu anakuambia leo, kama ukikubali kuvua moyo huo, kama ukikubali kuachana na hali hiyo, kama ukikubali kuvua huyo pepo, yiko tayari kusafisha. Atakupa moyo mpya baba, kijana, binti. Atakupa moyo mpya mama. Anasema kwamba hata imekuwa mekundu, nitakutakasa, mutatakaswa na kuwa weupe kama theluji. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Atakutakasa kuzidi karatasi unayoiona. Utakuwa mweupe kuzidi karatasi unayoiona. Na tena umefanya maovu namna gani? Umeua watu kadhalika. Lakini kama umekubali, kwa sababu damu ya Yesu ilimwanguka msalabani, atiba Msalabani Yesu amelipa dhambi zetu, amelipa dhambi zako baba, kijana, binti. Ukikubali kumfuata atakusafisha kama karatasi unavyoona inavyokuwa nyeupe. Atakusafisha, atakufanya kiumbe kipya, atakuumbia moyo mpya kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo Nazareti. Ni damu inayosafisha mioyo yetu, inasafisha mioyo, na ni damu inayoponya, inaponya moyo, inaponya na mwili. Tumusifu Yesu Kristo. Unakubali mtoto wa Mungu? Unakubali leo kusema kwamba mimi sitajwa katika vikundi vya walevi, sitajwa katika vikundi vya kahaba, sitajwa katika vikundi vya kuuza, vya kujiuza. Futafuta mtumishi wa Mungu akusaidie, watakuelekeza, watakusaidia tu, ile pepo itaondoka, ile pepo ilikuwa inakutesa itaondoka, na utavara moyo mpya, na utakuwa binti mzuri, utakuwa baba mzuri anayopendeza mbele za Mwenyezi Mungu. Na turumbeti kiria katika siku ya leo, na utaenda mbinguni, na utaenda mbinguni. Nani anajua mwenye nyumba atakuja lini? Ni nani anajua? Tunaona tunaamuka, tukiona tunaenda, lakini angalia jirani yako na wafahamu na ujua. Unasikia wameondoka, unasikia amepata ajali ameondoka. Mwingine unasikia yo alikuwa amekuwa amekatu, ameanguka, ameondoka. Mwingine alikuwa amelala salama, lakini hakuamuka. Unaweza ukanipa jibu? Unaweza ukanipa jibu? Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana Kristo anakutafuta. Nani Nabii Eliya akawaambia, ukisoma katika Wafalme wa Kwanza sura ya 18 ukisoma mstari wa 20 hadi wa 21, ambapo mfalme yule mfalme Ahabu alipowakusanya watu wa Israeli, lakini kuna neno ambayo alisema Eliya mbele ya watu hao. Alisema neno hili. Eliya akawakaribia watu hao akawaambia, mutastasita hata na kuyumbayumba mioyoni makarini. Ikiwa Mwenyezi Mungu ndiye Mungu, mfuateni, lakini ikiwa Baali ni Mungu, basi mfuateni yeye. Tumusifu Yesu Kristo. Nami leo ninakwambia, ikiwa usharati ndio Mungu wako, ataposaidia maisha yako. Ikiwa mganga wa chenyeji ndio Mungu wako, ikiwa mizizi ndio Mungu wako wa kukulinda, ikiwa mizizi ndio mulinzi wako, ikiwa ndiye itakupa mtoto, ndiye itakupa mume, ndiye itakupa mke, ndiye itakupa biashara, ndipo itakupa biashara, ndipo itakutashirisha, basi fuateni. Lakini kuwa Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Yakobo ndiyo Mungu, ndiye anakuamsha, ndiye anakulisha, ndiye anaweka pumzi ndani yako, ndiye anakukaribia, ndiye aliyokuumba. Mfuateni, mfuateni na ukatie sheria zake. Tumusifu Yesu Kristo. Mwamuzo ni wako, mtoto wa Mungu. Wewe ndiye unachukua mwamuzo. Chukua mwamuzo katika siku ya leo. Ili aliwaambia hivyo akiona kwamba wamekuwa wamependa na kuabudu miungu na ukimbilia miungu ya kike na uzidi 400. Enda ukasome kama nilivyosema, ya kiume manabii wa uongo 450. Lakini Eliya aliumia, ndio akisema kwamba ikiwa Baali ndio Mungu wenu, ikiwa Baali ndio Mungu wenu, basi mfuateni. Lakini kikuwa Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Yakobo ndio Mungu, mfuateni. Msikuwe na mashaka ndani ya mioyo, msikuwe na mashaka ndani ya mawazo yenu kwamba huyu Mungu ataweza kuniponya, hata niponya magonjwa haya. Unakimbilia waganga wa kienyeji, unaenda usiku unajificha, unaenda usiku Unaenda unavalia kwenye mizizi. Ikiwa mizizi hiyo ndiyo itakulinda, mizizi hiyo ndiyo itakupa mtoto, mizizi hiyo ndiyo itakupa mume, mizizi hiyo ndiyo itakupa biashara, duka, basi ifuateni, ifuateni na utaona mwisho wake. Lakini kikuwa Mungu wetu, Mungu ninaposema Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, yeye sio badilika. Yeye alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na kesho hata milele. Anaitwa Jehova Jire. Yeye habadilike, ni yule yule aliongoza Wanaisraeli, aliyotenda makuu, aliyomsikiliza nabii wake Eliya, aliyomsikiliza nabii wake Mose au Musa, aliyomsikiliza akawasikiliza, akawaokoa Shadraka na Shadraka na Abednego. Nawe watakuokoa mama, atakuokoa baba, kijana, binti, atakusaidia. Tena kuomba kuwe na uvumilivu, anakuomba utulie, anakuomba mtumaini. Isingekuwa hivyo na mimi singekuwa mahali hapa kukwambia hiyo habari njema. Tumeziona watumishi wa Mungu wanaozidi kuambia, wameona ushuhuda, wameona makuu akiyatenda, tumeona kazi ya mikono yake. Tunayasema yale tuliyoyatazama, tuliyoyasikia na kuyaona kwa macho yetu, na tunayashuhudia. Huyu Mungu ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye habadilike na atakutendea, atakufukisha. Inawezekana unalia, umelia muda mrefu, lakini kuna siku. Endelea kuwa mvumilivu na usikatilize, lakini jitenge na uovu. Tunajua hata katika kitabu cha Nabii Isaya 59 kwa mstari wa kwanza aya kwanza hadi ya pili inasema kwamba msifikie mkono wa Bwana ni mfupi, au masikio ya Mwenyezi Mungu ni viziwi asiweze kusikia. Lakini uovu ni unatenga Mwenyezi Mungu na binadamu, ili Mungu asisikie maombi kama vile nilivyosema. Mtainua mikono mbele ya Mwenyezi Mungu, mtapiga kelele, mtaomba, mtaomba na masaa na masaa, lakini umeunganisha na uzinzi, umeunganisha na waganga wa kienyeji, umeunganisha na mambo mengine, hautafanikiwa. Umeweka vitu ndani ya nyumba yako, umeweka vitu ndani ya chumba chako, ndani ya duka yako, na unaenda kuambia watumishi wa Mungu wakuombee, wakusaidie. Umeenda kwa waganga wa kienyeji, umeficha, umenyamaza, unasema ninahitaji mtoto, ninahitaji kujifungue salama, ninahitaji amani ndani ya ndoa yangu. Na usiku naenda kwa waganga wa kienyeji, na usiku napigia waganga wa kienyeji kutoka katika nchi tofauti, unaambia wakusaidie. Unatoa fedha ungemtolea Mwenyezi Mungu, unatoa fedha ambazo zingesaidia habari njema kusambaa ulimwenguni wote. Unatoa fedha ambazo zingejenga makanisa ya Mungu, zingejenga kanisa ya Mwenyezi Mungu. Unaiba ofa ya Mwenyezi Mungu, sadaka ya Mwenyezi Mungu kwa kumkabidhi bayari, kwa kumkabidhi bayari. Lakini leo ninakutuma vijana nao namaliza pesa kwa usharati, kwa ulevi, kwa kununua madawa ya kurefesha. Unamwibia Mwenyezi Mungu. Lakini ujue kila wakati ninasema unaoishi katika maisha ya uzinzi na usharati, kuna wakati utakuja mwili wako hautaweza kufanya uzinzi, hautaweza kutumia madawa ya kurefesha. Leo anakuita Kristo uje kwake akusaidie, uje kwa Kristo akusaidie. Kama ukikubali, Kristo iko tayari kukusaidia. Anaendelea kusema tena, madonda yenu yajapokuwa mekundu kama damu, mutakuwa weupe kama sufu. Haujakuwa umetenda uovu namna gani? Haijakuwa unasema kwamba aweza kanihurumia, nimeua watu wengi, nimeiba, nimezini na watu wengi, kama nilivyosema, nimetoa mimba kadhalika. Anasema atakuosha, atasafisha ile dhambi zilizokuwa kama kwenye damu, anazisafishia na yeye na damu, damu ya mwana wa kondoo, damu ya Yesu Kristo Nazareti, Damu ya Yesu Kristo Nazareti iliyodondoka kutoka msalabani, kutoka ruwavuni mwake, inaponya, inaponya, inaponya roho na mwili. Jina la Yesu lipewe sifa. Mwamuzi ni wako, mtoto wa Mungu. Kubali kuamuru, na jana nimesema na wengine waliamuru. Waliokuwa makahaba waliamuru kumfuata Kristo. Waliokuwa wizi waliamuru kuachana na wizi na kurudia kwenye amani. Waliamuru wenyewe. Waliokuwa wakiwa na wake watano waliamuru kuwa na mke mmoja. Waliokuwa wanaenda nje ya ndoa waliamuru kukataa kwenda nje ya ndoa, kujenga ndoa zao. Na wabarikiwe sana tena. Tumusifu Yesu Kristo. Wengi wamekuwa watumishi wa Mungu. Mungu amewaita kwa sababu wameona, walikubali upokea wokovu na kakuwa viumbe vipya. Jina la Yesu lipewe sifa. Leo unakubali uchukua mwamuzo. Mkiwa tayari kunitii, mtakula mazao mema ya nchi, lakini mkiwa wakaidi na kuniasi, mtaangamizwa kwa upanga. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Mkiwa wakaidi, mkinitii mtaokoka, mtapona. Mungu atawalinda, Mungu atawasaidia, kama nilivyosema katika kitabu cha Nabii Isaya 50 mstari wa 15, anasema niite katika wakati wa taabu nitaitika. Niite. Heri aliyofanya Mwenyezi Mungu kwa rafiki, heri aliyofanya Mwenyezi Mungu kwa tegemeo lake, heri aliyofanya Mwenyezi Mungu kwa msaada wake. Wewe umefanya nani kwa msaada wako? Kwa msaada wako ni nani umemfanya? Ni mganga wa chenyeji? Ni binadamu umemtegemea? Harahani waliotegemea binadamu, kama ilivyo kitabu cha Isaya nabii Isaya tena mstari sura ya 17 mstari wa 5, harahaniwe. Kubali kumtegemea Mwenyezi Mungu. Tazama ni nani umemtegemea, ni nani umemkabidhi maisha yako, ni nani umemfanya wa kwanza ndani ya maisha yako? Ni fedha, ni wasichana, ni uzinzi? Ni kitu gani umefanya cha kwanza? Ni kitu gani au ni mtu gani umefanya wa kwanza ndani ya maisha yako? Heri ambaye Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo ndiye amemfanya wa kwanza ndani ya maishani yake. Wewe utakula matunda ya nchi, na sio matunda ya nchi tu ya duniani, lakini utakula na matunda ya nchi ya mbinguni. Haleluya! Utakula na matunda ya nchi ya mbinguni. Utafurahia uketi ukikaribishwa, karibuni mtoto wangu, kwa sababu umejijengea nyumba, na nyumba ukaikamilisha kutenda mema, na nyumba ukaikamilisha kwa kuonea huruma wengine, na nyumba ukaikamilisha kwa uadilifu wako. Jina la Yesu lipewe sifa. Chukua mwamuzo, tunaenda kuomba. Basi mwamuzo ni wako, mtoto wa Mungu, mwamuzo ni wako. Kwa wale kama unasema kwamba leo ninahitaji nioshwe na mimi nikuwe mweupe, ninahitaji nioshwe, piga magoti mahali ulipo. Basi ukubali kumwomba Mwenyezi Mungu, ukubali kuweka mkataba na Mwenyezi Mungu, na nilichosema ukatafuta watumishi wa Mungu, watakusaidia ukuelekeza, watakuonesha utaratibu unaofuata ili uweze kuendelea katika njia ya wokovu, njia ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, njia ya kuishi maisha ya msamaha, maisha ya toba na msamaha, maisha ya kuwajali wengine. Tumusifu Yesu Kristo ungali hai. Inawezekana unasema hapana, muda wangu haujafika, muda wangu haujafika wa kwenda wa kuacha uzinzi, muda wangu haujafika, ni lazima nianze nikule raha, ni lazima nianze nikule raha. Unajua utakula raha lini? Kufika siku gani? Hata nikuuliza baada ya saa moja ya masaa mawili atafanyika nini, hawezi ukanipa jibu. Kitakapofanyika kesho, ni kitu gani itafanyika kesho, hawezi kanipa majibu. Na ndio maana ninasema ole heri yule anaosikia habari njema na kuanza kuifanyia kazi. Tumusifu Yesu Kristo.
Tunaenda kuomba. Basi neno karibisha mtoto wa Mungu kipindi hiki cha maombi. Wewe ambao umekula neno la Mungu imekusaidia. Kwa wale ambao nasema Yesu, naomba uniondolee pepo ya kahaba. Nimekubali kumrudilia mke wangu, nimekubali kurudilia mume wangu. Basi ninaenda kuombea yule yote naosema nataka nivue moyo wa uovu, naenda kuombea mtoto wa Mungu. Jiweke wazi mbele za Mwenyezi Mungu. Ananijua, anakufahamu, hawezi ukamficha. Na wale walio wagonjwa, basi inua mkono wako mahali pale unapoumia, mkono wa kulia kwa ishara, kwa ishara ya imani. Weka kifuani. Unaposema unaumia mwili wote, weka tu kifuani na mwambie Yesu, damu yake niponye mwili, mwili na roho na mwili, nitembee uniponye roho na mwili. Mwelekeze. Tutaombea wajazito. Wewe ambao unaitwa mtasa, kama umesikia ujumbe huu, basi shika mikono yako miwili uifanye hivi, na wende uweke kwenye mguu, kwenye tumbo lako. Na walio tena walio na maumivu ndani ya tumbo mfanye hivyo. Walio na magonjwa ya stoma na waliofungwa katika mafua amefunga, weka kwenye mafua. Wenye magonjwa ya mishipa ya macho weka hivi. Wenye kuwa viziwe masikio walikuwa nasikia lakini imeziwika, weka vidole vyako, weka mikono yako au weke hivi, ukaombe damu ya Yesu kanifungue. Wewe ulio kipofu, weka mkono wako kwenye macho, ukasema damu yako Yesu Mesia ikidondoka hata toni moja, nitaona, nitatazama. Upofu wa mapepo, wale waliokuwa wanatazama tena wakakuwa vipofu, mwambie siku ya leo, damu ya Yesu ninakuhitaji, ninahitaji nitembelee, ninahitaji nifungue, ninahitaji nifunguke, ninahitaji kuona. Mwambie ninahitaji kuona ndani na nje. Tunaenda kuomba. Jiweke wazi, hakuna kingine. Leta kansa yako mbele ya Mwenyezi Mungu. Leta ukimwi wako mbele ya Mwenyezi Mungu. Leta vidonda vyako. Leta hiyo hayo mapepo. Leta mbele ya Yesu, mbele ya damu ya Yesu. Yesu anakuita akusaidie katika muda na saa hii.
Msalabani
Sogea mbele ya msalaba wa Yesu.
natazama
Sogea mahali pale Kalvari. Yesu nahitaji kusaidie. Ninaanza kuombea wale ambaye wamekubali kuvua moyo wa uovu. Tuombe.
kabisa
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninasema asante kwa ajili ya neno lako.
Yesu naoshe masengenyo
Asante kwa ajili ya mtoto wako ambaye amechukua mwamuzo wa kusema kwamba anahitaji wokovu wako, anahitaji damu yake muoshe, anahitaji kuvua moyo wa uzinzi, wa usharati, anahitaji kuvua moyo wa wizi, anahitaji kuvua moyo wa kiburi, wa majivuno, anahitaji kuvua moyo wa chuki, anahitaji kuvua moyo wa uzinzi, usharati au ushirikina, uchawi na mambo mengine kadhalika ambayo sijataja, ubaguzi.
nahitaji
Baba, ninaomba tembe ya Bwana Yesu, tembelea mioyo ya watoto wao katika muda na saa hii, ukateketeze ule moyo uliokuwa kama jiwe, moyo ulikuwa umekuasi, aliyokubali leo ataitwa tena kahaba, hataitwa muuaji tena. Bwana, ninaomba ukamtembelee. Ninaomba damu yako Bwana Yesu, ninaomba damu yenye nguvu na mamlaka, ni damu iliyodondoka msalabani. Ninaomba nguvu ya ule mwovu shetani, pepo ya kahaba ikatoroke kabisa, ikapiga kelele, ikapiga kelele katika muda na saa hii. Ninawasha moto kutoka mbinguni, ninavunja kabisa huu yaliyokuwa pepo ya ulevi, ya kufuta banki, pepo ya uongo. Muda na saa hii, moyo uliokuwa kama jiwe unakwenda ubadilishwa kwa damu ya Yesu. Nta santa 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 rika santo roko sirika tako roko tiki rika santa raka santa rako sirika tako santrika tok.
Vunja na kuondoe Bwana Yesu pepo ya uzinzi na kahaba, pepo ya usharati, pepo ya wizi, pepo ya uongo, pepo ya wa ushirikina, wa majivuno, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia nyumba hiyo, achia baba huyo, achia binti huyo, achia mama huyo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ritakorokoti rikatakorokotiki rikatako, ninavunja na kuteketeza, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninapanda moyo mpya, mtoto wa Mungu, kwa yule ambaye aliko tayari. Bwana, pokea muda na saa hii, pokea moyo mpya, pokea moyo wa utii, pokea moyo wa unyenyekevu, pokea moyo wa utii, kwenda kumtii Mwenyezi Mungu, kwenda kumtii Mwenyezi Mungu, moyo wa unyenyekevu, moyo wa ujasiri, moyo wa furaha, moyo wa maarifa. Muda na saa hii, wewe mtoto wa Mungu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Kweza kusiritarata rikatorokotirikasantrokotirikatako, damu ya Yesu kaingie, damu ya Yesu nanyunyuzia ndani ya moyo mpya. Pokea moyo mpya, moyo wa ujasiri. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa watoto wako ambao umewatengeneza na kuwafanya viumbe vipya. Ninawaleta watoto wako tena, ambaye katika muda na saa hii Bwana ni wagonjwa, wameleta mikono yao, wamekubali, wanaomba msaada kwako, wameinua mikono, amemwekea yule aliyo katika koma, amemwekea yule ambaye anakaribia kwenda kwenye operation, anamwekea yule katika muda na saa hii aseme kuna ambaye hapumue. Bwana, ninaomba katika muda na saa hii, haijalishi yule ameweka mkono wake kwa ishara ya imani, ameteswa na presha, ameteswa na asma, amepeswa na estoma, amepeswa na madonda ya tumbo. Bwana, ninajua damu yako haijashindwa. Damu yako Yesu Mesia ninahitaji kwa ajili ya watoto wako. Ni watoto wako Bwana Yesu, siwafahamu kutoka mataifa tofauti, lakini yule wote kwa ishara ameweka mkono wake akiamini damu yako Bwana Yesu, basi achilia damu yako ikadondoke katika muda na saa hii, ende kuwaponye, waponye roho na mwili. Siite damu ya mnyama, siite damu ya mbuzi, ya nguruwe au damu ya kuku. Ninaita damu ya Yesu ambaye imedondoka ulivyochomwa mkuki, iliyochanganyika na maji ikaenda kudondoka juu ya mtoto wako wa kiurisantrakasotorokirikatakorokotiki rikasantrokotirikatakasantrikatasiti rikasantrakotorokotirikitika. Vunja hata katika tumbo ya mama huyo, vunja, ponya mavidonda, ponya mguu huyo, ponya kansa hiyo, ponya kansa hiyo, risantrokotirikatakorokotoko tata santosi takato rikatakorokotiki. Asante damu ya Yesu, endelea kuponya, ponya na huyo anaoteswa, anaoteswa na mishipa, anaopeswa na macho, anaoteswa na meno, anaoteswa na mafua, mafua amefungwa. Ninaamuru kufunguka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Aliyoweka mkono wake kwenye mafua, ninaamuru mafua katika muda na saa hii kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, aliyoweka pumzi ndani ya binadamu, mafua funguka, ninakuamuru katika muda na saa hii. Aliyokuwa anashindwa kupumua kwa ajili ya magonjwa ya korona, kwa ajili ya magonjwa haya nyakati, Yesu ulisema damu yake inatosha, ulisema damu yake inatosha. Bwana, achilia basi damu yako juu ya mtoto wako aliyoitegemea damu hiyo, auone kifungua sinta santorokotrika santo ratakorokotirikata santrika santorokotiki rika santorokotirikitako rakasintarokota. Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewaweka huru, umewapa kupumua tena, umewaondolea mipira iko napumulia. Asante Mungu wetu wenye nguvu, ponya watoto wako, endelea kuponya. Ninawaweka wajazito, wameweka mikono yao, wameshika kwa ishara mikono yao kwenye tumbo. Bwana, alikuwa anapromosha mimba, walikuwa kila wakati wanawekewa visu, wanakatwa, lakini Yesu wewe unatosha. Wewe Yesu unatosha, hakika wewe unatosha. Ninamleta mama huyo, haijalishi amenenwa mambo mengi zaidi, Lakini mimi kama Yesu damu yake inatosha. Nina imani na damu yake iliyodondoka msalabani. Ina uwezo wa kutenda makuu na maajabu. Ina uwezo wa kumfanya mama jifungue salama. Mama jifungue salama. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo Nazareti. Damu yako Yesu, achilia idondoke ndani ya mama huyo, ndani ya wajawazito aliyokuwa na promosha mimba. Anapata mtoto wa kwanza alipromoka, mtoto wa pili alipromoka, mtoto wa tatu alipromoka, lakini mtoto wa nne, lakini mtoto wa nne. Naomba Bwana Yesu, damu yako katika muda na sahi, mmea ambao ulipandwa, mmea ambao ulipandwa, wewe hakuja upanda, unaenda kuondolewa, unaenda kuondolewa kwa sinta santorokotiki rakasantarikatako. Ninavunja na kuteketeza, ninanyunyuzia damu ya Yesu mmea ambao haujapandwa na Mwenyezi Mungu ukatoka, achilie tumbo lako, iachilie mtoto aliyo ndani ya tumbo lako, iachiliwe kibumba cha Mwenyezi Mungu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante kwa mama hao wataenda kujifungua salama, asante kwa wale watajifungua salama Jehova, asante kwa wale ambao utawapa watoto tena, utawapa ujazito, waliokubali kuweka mikono kwa ishara, waone Bwana Yesu ameteseka wakiitwa watasa, lakini waitwe mama tena kwa wetantrika tantoroti tarasantorokotoko rika santoroko trika santa rika santoroko trika taka. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Yule yote aliyoweka ishara, Bwana utukufu na heshima vikurudilie. Asante kwa wale ambao umewaponya, asante kwa wale utakapoendelea kuwaponya, asante kwa wale umewafungua kutoka vifungo. Ninaomba amani ya wale wenye ndoa, walio na matatizo ndani ya ndoa, ninaachilia amani kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninazifunga ajali zilizoandaliwa na ule mwovu shetani kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninajifunika damu ya Yesu, na wafunika wote kwa damu yako Yesu Mesia. Takasa hewa, pumuzi tunazozipumua kwa ajili ya ulinzi wa damu yako. Asante Mungu, utukufu na heshima vitazidi kukurudilia, sifa na utukufu vikurudilie Mungu. Wewe una utendo unayoyataka mbinguni na duniani. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nakutakia mtoto wa Mungu, nakutakia asubuhi njema, mchana mwema, jioni njema, usiku mwema, kulingana mahali ulipo. Usinyamanze kimya, endelea kuomba. Mungu upo, Mungu wetu yupo na anatenda, tunaona na kazi zake zinashuhudiwa mahali ulipo. Endelea kumshuhudia tena yale Mungu anaweza kukutendea, yale ambayo amekutendea. Usinyamanze kimya, ni bora washuhudie wengine, washuhudie ndugu zako, jirani wako, waambie mnaofanya kazi pamoja na wamwendee Kristo. Mimi ninaolitafuta, ninataka wewe na mimi, mimi na wewe twende mbinguni, tutengeneze maisha yetu, twende mbinguni na tukale tukijua kwamba duniani sio makao yetu ya kukaa milele. Kwetu ni mbinguni, kwetu ni mbinguni. Basi nikutakie wakati mwema, damu ya Yesu ikufunike. Mungu anakupenda, lakini usisahau kwamba na mimi ninakupenda, mtoto wa Mungu. Kwa heri, tutazidi siku ya kesho, Mwenyezi Mungu akipenda. Amina.